Hutaamini utakachogundua hapa kuhusiana na paji lako la uso. Hapa ndiyo asili ya neno kipaji linapatikana. Hapa ndiyo lango. Hapa ndiyo penye njia ya kuingilia mlango wa sita baada ya ile mitano. Hili ni jicho la ndani, jicho lisiloonekana, lango kuu la kiroho. Tutaenda kwa mitazamo ya kidini na kiimani, kisayansi, kihisia na hata nguvu za giza. Hii yote uweze kufahamu nini maana ya jicho la tatu. Watu wengi tunafahamu binadamu wa kawaida ana macho mawili, lakini wengi hatufahamu kwamba kuna jicho ambalo lina nguvu ambalo linaitwa jicho la tatu, au kwa Kiingereza the third eye. Watu wanaolifahamu hili jicho wamekuwa wakigundua siri nyingi sana, kuanzia kwenye mwili wa binadamu mpaka nguvu zinazotawala dunia. Na leo nakuelekeza ni jinsi gani unaweza ukalitambua jicho hili la tatu. Tuanze na kisayansi. The third eye, thalamus, eye of Horus. Hapa ni kwa mtazamo wa kisayansi, nafikiri ni kwenye somo la anatomy kuhusu ubongo. Jicho la tatu linaonekana katikati ya ubongo. Zingatia eneo hilo la katikati. Vertebrate brain, hapo ndio zinapozalishwa homoni za kulaza au kuamsha hisia, maono au usingizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndoto zote au maono ambayo binadamu anayaona yapo katikati kwenye ubongo, kwenye sehemu ambayo inaitwa thalamus, ambayo inahusika kabisa na masuala ya maono pamoja na kuamsha hisia mbalimbali. Tukitoka hapo twende kwenye masuala ya tahajudi au meditation. Kwenye tahajudi, wale waliosoma chakra na habari za milango 8, ukiangalia vizuri huo mchoro wa chakra ya sita ndio ya kuingilia mlango wa sita wa fahamu, na imejiweka moja kwa moja kwenye eneo la paji la uso ambapo imepewa jina la ajna. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya meditation watakuwa wanafahamu kwamba ajna ni sehemu ambayo imekaa katika paji la uso. Hii inaweza ikakushangaza sana. Tuhame hapo twende kwenye masuala ya kidini. Utakuta kwamba swala la baptism na sijda au masuala ya ubatizo na sijda yanawekwa kwenye paji la uso. Kiimani katika Ukristo, kwenye ubatizo alama ya msalaba kwenye paji la uso ndiyo hukamilisha tendo na kuwa Mkristo kamili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo na habari za kutiwa muhuri katika paji la uso utafahamu zaidi. Lakini vivyo hivyo kwenye Uislamu tunajua nini maana ya umuhimu wa swala tano. Na kuthibitisha uchaji wako katika swala tano ni sijda kwenye paji la uso. Hii yote inafanya tuamini kwamba kuna nguvu ya ajabu katika eneo la paji la uso ambalo ndipo jicho la tatu limekaa hapo. Tukitoka hapo twende kwenye masuala ya mahusiano. Ushawahi kujiuliza kwa nini wanasema kiss au busu katika eneo la paji la uso ni maalum sana kuliko makisi ya sehemu nyingine yoyote? Kwenye mahusiano, busu la paji la uso ni tofauti kabisa na mabusu ya sehemu nyingine yoyote. Na hii ni kutokana na kwamba sehemu ya paji la uso ina hisia au inaunganika moja kwa moja na nguvu ambayo inaamsha hisia za binadamu. Tukitoka hapo, twende kwenye masuala ya Freemasonry. Wote tunafahamu Freemasonry, alama yao kubwa ni jicho. Hata kwenye alama mbalimbali za pyramid utagundua kuna jicho. Kwenye michoro mbalimbali ambayo hata kwenye fedha ya dola ya Kimarekani utalikuta jicho, na wengi wanaliita the all seeing eye, ambapo wanasema jicho linaloona kila kitu. Na kwenye imani ya mpinga Kristo, katika imani hii ya mpinga Kristo ya Freemasonry au Satanism na kadhalika, alama yao kubwa inakuwa ni jicho. Na jicho hili sio jicho ambalo lipo katika macho mawili ya binadamu, bali ni jicho la tatu ambalo mara nyingi linabeba siri kubwa na uwezo wa ajabu katika binadamu. Unaweza ukajiuliza sana, ni kwa nini vyote hivi vimekuwa vikidondokea katika eneo la paji la uso, ambapo na siri kubwa ni kwamba katika eneo la paji la uso ndipo kuna jicho la tatu ambalo mara nyingi Linakuwa linabeba nguvu kubwa na maono ya kibinadamu. Tukitoka hapo kwenye masuala ya kijasusi, kuna adhabu mbalimbali ambazo watuhumiwa wamekuwa wakipewa. Wengine wamekuwa wakifungiwa kwenye viboksi vidogo ili kuweza kuwasababisha waweze kusema kitu fulani. Lakini licha ya maumivu ambayo mtuhumiwa au mtu anayehojiwa anapewa ili aweze kusema kitu fulani, kuna maumivu ya kihisia. Ukiachana na maumivu haya ya kimwili, maumivu ya kihisia ndio yanakadiriwa kuwa maumivu makubwa sana na yanakaa muda mrefu kwa mtu. Kuna moja kati ya maumivu haya yanaitwa severe punishment, ambayo kwa kuwa specific au moja kwa moja yanafahamika kama waterboard, ambapo kwenye adhabu na mateso mbalimbali ya paji la uso hutumika kuleta adha ya ajabu mwilini. Mateso ya waterboard ni mfano mmoja ambao mtuhumiwa analaza chini, anafunikwa kitambaa usoni, kisha anamwagiwa maji katika eneo la paji la uso. Ni aina ya adhabu isiyoumiza mwili, lakini inaumiza hisia sana. Unaweza kujiuliza kwa nini mtuhumiwa afunikiwe kitambaa na amwagiwe maji katika eneo la paji la uso? Ni kutokana na kwamba wanajaribu kuzitesa hisia zake. Na haya yamekuwa yakitumika sana katika uchunguzi mbalimbali wa kijasusi pamoja na kuwatesa magaidi mbalimbali ambao wamekuwa wakiweza kuhojiwa ili waweze kutoa siri mbalimbali au waweze kutoa maelezo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia katika shughuli za kijasusi. Unaweza ukawa umeziona movie mbalimbali watuhumiwa wakifanyiwa hivi, na moja ya movie ambayo unaweza ukaitazama ni movie ya Salt. Tukihama hapo, tunaweza tukaenda kwenye nyanja za michezo. Kwenye mchezo wa ngumi, alama ya juu zaidi ni zile ambazo zinaangukia kwenye paji la uso. Endapo utampiga mpinzani wako katika paji la uso, basi alama hizo zinaweza kuhesabiwa kuwa ni moja kati ya alama ya juu kabisa ambapo mpinzani anajipatia point kubwa. Na endapo utampiga katika eneo hilo na akadondoka mpaka chini, inaweza ikaitwa knockout. Nimejaribu kwenda na manabii na watenda miujiza hupenda kuwapuliza ama kuwashika watu kwenye paji la uso, na kifuatacho hapo ni mzinga, kama si kupiga kelele au mapepo kulipuka. Wahindi na Wahindu kwenye imani zao hujipaka rangi katikati ya macho kabla sehemu ya ibada, na hii yote huonekana au hutokea katika eneo la paji la uso. Najaribu kutafakari kwa hatua hichi kitu kinachoitwa jicho la tatu, paji la uso, imani yako na maisha yako ya kila siku. Mwishowe tunaweza tukajikuta tunaabudu paji la uso kwa muktadha tusioujua. Unaweza ukafuatilia nguvu mbalimbali ambazo zimekaa kwenye paji la uso, na hii inaweza kuleta maswali: ni kwa nini maiti huwa hazilazwi kifudifudi? Lakini pia unaweza ukarudi katika miaka ya nyuma ambapo katika tawala za Kimisri wafalme ambao ni farao walikuwa hawalali kifudifudi, walikuwa wakilala chali, na hii iliweza kuwasaidia kufanya jicho lao la tatu kuwa active, na hii iliweza kuwazuia wao kuweza kupata ndoto za kutisha. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto mbalimbali za kutisha baada ya kujikuta kwamba wamelala mtindo wa kuto kulifunika jicho la tatu au kulala chali. Ushawahi kujiuliza kwa nini ukilala chali unapata ndoto za ajabu sana? Na hii inatokana na kwamba unakuwa umeliacha wazi jicho lako la tatu ambalo mara nyingi linaona vitu ambavyo macho mawili ya binadamu hayawezi kuona, hivyo kukufanya uwe na maono au na vitu vya kutisha ambavyo vinazunguka duniani. Hivyo watu wengi hujikuta wakishtuka au kuogopa kulala chali kwa kuhofia kwamba wataota ndoto mbaya. Na vyote hivi viko katika eneo la paji la uso. Kujua siri nyingi za paji la uso, inatakiwa ufahamu na usome vitabu mbalimbali vya dini pamoja na vya dini mbalimbali ili uweze kujua siri iliyopo ndani ya paji la uso. Na siri hizi hauwezi kuambiwa hovyo hovyo. Tafadhali naomba usubscribe kwenye chaneli hii hapa, lakini pia usisite Kushare video hii hapa na rafiki yako ili aweze kujua siri mbalimbali zilizopo kwenye jicho la tatu. Msomaji wako naitwa Justin Shedi.